Mwanga wa Kristo.
Sasa majeshi ya malaika wa mbinguni wafurahi, tushangilie wakati wa ibada hii ya usiku na tarumbeta la wokovu litangaze ushindi wa mfalme mkuu vile. Hata dunia iliyoangazwa kwa nuru kubwa namna hiyo ijae furaha, na ulimwengu wote ulioangazwa kwa utukufu wa mfalme wa milele uone ya kuwa umeondolewa giza. Afurahi na Mama Kanisa aliyepambwa kwa uzuri wa mwanga kubwa vile, na nyumba hii ivume sauti ya watu. Ndiyo maana ninyi ndugu zangu mlio hapa katika nuru kubwa ya mwanga huu takatifu na waarifu, muombe pamoja nami Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki kumtukuza Mungu Baba Mwenyezi asiyeonekana na mwanaye wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo, kwa upendo wote wa moyo na roho na sauti yetu, aliyemlipia Baba wa milele deni la Adamu kwa ajili yetu sisi, akafuta adhabu ya dhambi ya asili kwa damu yake takatifu. Hiyo ndiyo sikukuu ya Pasaka, anapochinjwa yule mwana-kondoo wa kweli, na milango ya waamini inabarikiwa kwa damu yake. Huo ndio usiku uliowatoa kwanza baba zetu wana wa Israeli Misri, ukawavusha pakavu katika bahari ya Shamu. Basi huo ndio usiku ulioondoa giza ya dhambi kwa mwanga wa mnara wa moto. Huo ndio usiku ambao popote duniani wenye kumsadiki Kristo wanatengwa leo na maovu ya dunia na giza ya dhambi na kurudishiwa neema na kupewa utakatifu. Huo ndio usiku Kristo alipovunja vifungo vya mauti, akatoka kaburini mzima mshindaji. Kuzaliwa kutungali kutufaa kitu chochote, tusingali kombolewa. O wema wako kwetu ulio wa ajabu, wema gani wa upendo wako usiopimika, kwamba ukamtoa mwanao awakomboe watumwa. Kweli lazima dhambi ya Adamu iliyoondolewa kwa kifo cha Kristo iondolewe kabisa. O kosa lenye heri lililostahili tumpate mkombozi mkubwa kama huyo. O usiku wenye heri kweli, Wasafisha makosa, warudisha utakaso kwa wale walioanguka, na furaha kwa wale waliokuwa na sikitiko. Wafukuza chuki, waleta mapatano, na wenye makuu huwanyenyekesha. Basi kwa sababu ya neema ya usiku huu, upokee, Baba Mtukufu, sadaka ya jioni ya ubani huu, ambayo Kanisa Takatifu inakutolea kwa mikono ya watumishi wake katika toleo tukufu la mshumaa huu uliofanyika kwa nta ya nyuki. Na sasa twafahamu ubora wa mnara huu unaowaka moto kwa heshima ya Mungu. Na moto huo, ingawa umegawanyika, haukupata kupungua kwa kuwasha mioto mingine. Kwa maana walishwa kwa nta yenye kuyeyuka iliyotengenezwa na mama nyuki kuwa umbo la taa iliyo nzuri. Oh, usiku wenye heri kweli, uliowanyang'anya Wamisri mali, ukawafanya watajiri Wayahudi. Usiku ambao unaunganisha mbingu na dunia, tena Mungu na watu. Basi tunakuomba, Ee Bwana, ili mshumaa huu uliobarikiwa kwa heshima ya jina lako uendelee kuwaka, upate kufukuza giza ya usiku huu. Tena upokee kama harufu tamu, uungane na mwanga wa mbingu. Nyota ya asubuhi ikute moto wake ukiwaka, yaani nyota ile ya asubuhi isiyotua kamwe. Ndiye yule aliyetoka Wale kwa ulinzi wako wa kila siku, utuongoze, utukinge sisi watumishi wako na mapadri wako wote na waamini wako walio wapenzi, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Fransisko na Askofu wetu Ludoviko. Uwaangalie pia hao wenye enzi wanaotutawala, uwaongoze kwa nguvu ya wema wako usio na mwisho na huruma yako. Uyaongoze mawazo yao yaelekee haki na amani, ili baada ya shughuli zao duniani wafike katika makao ya mbinguni, wao pamoja na watu wako wote. Kwa ajili ya huyo Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, milele na milele.
Sasa tuzime mishumaa yetu. Ndugu zangu.